Kutokana na uwepo wa adha kubwa ya kukatika katika kwa umeme wilayani Iramba mkoani Singida, madiwani wa halmashauri hiyo wameutaka uongozi wa wilaya ikiwa ofisi ya mkuu wa wilaya kukaa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO wilaya hiyo ya Iramba kutatua tatizo hilo ili kupata ufumbuzi wa kukatika kwa umeme. Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani la halmashauri hiyo, baadhi ya madiwani wamesema kuwa kukatika kwa umeme katika wilaya hiyo kumekuwa kero, hali ambayo inashusha pato la wilaya. Mwandishi wetu Deus Liganga anakuja na taarifa kamili.
Kikao cha baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Iramba, kikao cha robo ya pili ya mwaka ambapo kimeketi hii leo, ambapo masuala mbalimbali yamejadiliwa, yakiwemo masuala ya miundombinu, kero mbalimbali hususan kero ya kukatika katika kwa umeme katika halmashauri hii ya Iramba.
Niombe niagize ofisi ya mkuu wa wilaya. Naomba ofisini kwangu mniletee siku 7. Nini maana ya umeme kukatika? Chanzo ni nini? Kwa sababu nimefanya upembuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkalama umeme unakuwepo, sio kama huko unavokatika, lakini Iramba imekuwa ni kawaida kila siku ya Mungu. Sawa, umeme upo unakatika, lakini hapo umezidi.
Maana umeme unaweza kukata hata ndani ya masaa 12 hata masaa 48 wakati mwingine. Kwa hiyo inatuathiri kiuchumi, lakini pia inatuathiri kiutendaji. Maana ofisi nyingi zinategemea umeme.
Na ratiba za umeme hazifahamiki. Kwa hiyo umeme unaunguza mota za watu wenye viwanda, zinaunguza vifaa vya ndani, kwa sababu umeme unakatika bila jambo lolote, umeme unakatika bila taarifa, unarudi bila taarifa, unaweza ukawaka baada ya saa moja, nusu saa umeme ukakatika, yaani unakuwa kama vile ni moto unailipuka lipuka.
Azam TV imeweza kufika katika ofisi za Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Singida kuzungumza na meneja wa TANESCO mkoa wa Singida, Mhandisi Mwamvita Ali, ambaye hapa anaeleza kwa kina kuhusiana na kero hiyo ya kukatika katika kwa umeme katika halmashauri ya wilaya ya Iramba.
Ni kweli tuna changamoto hii, changamoto mama ambayo ni upungufu katika vyanzo vyetu vya uzalishaji wa umeme, ambapo changamoto hii imeweza kusababisha basi kile kiasi ambacho kinazalishwa kwa udogo wake tuweze kugawana ili kila mtu aweze kupata huduma. Mathalan, kuna ratiba ambazo tunaziweka ambazo kimsingi zinategemea upatikanaji wenyewe wa umeme ama uzalishaji. Kwa hivyo anaweza akapata watu wa eneo fulani wakati wa mchana, jioni wakakosa kwa ajili muda huo, manake watu wa eneo lingine wanatakiwa kupata hiyo huduma, kwa sababu imekuwa sasa ni finyu na watu wote tunahitaji huduma, basi umewekwa utaratibu huo. Kimsingi tunafanya kwa usawa.
Kutoka hapa katika mkoa wa Singida, mimi ni Deus Liganga, Azam News.